Yaani kama vile Yesu ambaye makazi yake ni moyoni mwako, mwanaume anakaa ndani mwako, ndani ya ufahamu wako. Ndio maana Mungu anasema usije kuniacha kwa kuacha kushika yale niliyokuambia. Yaani ukinisahau katika ufahamu wako, maana yake umeniacha. Kwa hiyo kama mwanaume hayupo katika ufahamu wako, umemwacha. Mwanaume anakaa ndani ya mwanamke, ndio mahali pake. Sasa kama hujui chochote kuhusu yeye, hufahamu biashara zake, hufahamu chochote kuhusu yeye, ukiuliza hichi kamwambie mumeona anajenga pale, hebu muulizeni. Sasa wewe ni nani? Wewe ni mke. Kwa hiyo unaona wewe ni mke, kwa sababu tunategemea kwamba kama ni mke utakuwa unajua. Ndio maana tunakuuliza kwamba bwana, hivi mume wako pale anapofanya kuna hivi, anasema sijui. Kuna namna ambavyo hujazaa matunda katika hilo eneo. Sasa linaleta shida kwenye kusikilizwa. Mwanaume asemi ila hakusikilizi.